Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu wa michezo ili wewe wana taaluma ya michezo ya kufundisha michezo vizuri pale shuleni kwa nadharia na vitendo. Tunaamini ili uweze kukuza vipaji vya kijana yote au mtoto yote pale, ni lazima kwanza uweze kujua kipaji chake ni kipi, uweze kukiibua na kukiendeleza. Sasa katika programu hizi za Sports Community au michezo kwa jamii ambayo tunaifanya sasa hivi na imezinduliwa rasmi kwa mwaka huu hapa Liwale mkoa wa Lindi, tunaamini kabisa walimu wao kwa siku 5 ambazo wamekaa hapa tumewatengenezea uwezo wa kuweza kumtambua kwamba mtoto yule pale ana uwezo wa kucheza basketball, kwa hiyo ni muendeleze. Yule ana uwezo wa kucheza soka, kwa hiyo ni muendeleze. Yule ni mrushaji mzuri wa mkuki, kwa hiyo ni muendeleze. Tunaamini kwa kutumia taaluma ambayo wameipata walimu hawa, watakapokwenda kuwafundisha wanafunzi kule mashuleni, miaka michache kuanzia sasa, Tanzania tutakuwa tuna wachezaji wengi ambao watashiriki katika mashindano ya kitaifa na ya kimataifa na hatimaye kutuletea medali mbalimbali katika mashindano makubwa hapa duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunatoa mafunzo haya tulipata ushirikiano mkubwa sana kwa walimu hao. Walikuwa wanatusikiliza, wanatuheshimu na kila tulichokuwa tunataka wafanye walikuwa wanafanya kwa uweledi mkubwa. Kikubwa zaidi ambacho tungependa sisi tuwaombe walimu ambao wamepata mafunzo haya, kama mmekaa hapa siku 5 lakini tulichowafundisha mtaenda kukifanyia kazi, basi mmepoteza muda bure. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunawaona, tunaamini kuanzia Jumatatu ijayo moto ambao utawaka hapa Liwale, halmashauri zingine zitapata hiyo habari. Mtakuwa walimu wa mfano na mtakuwa walimu wa vitendo, na manufaa ya kozi yataonekana kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA hapo mwakani. Wengine wakishapata kile cheti anajiona kwamba yeye sasa ameshakuwa mwalimu wa michezo. Naomba nitoe rai ndugu zangu, cheti utakachokipata ili kikuonyeshe kwamba wewe una cheti ni yale matendo ya ufundishaji kwa vijana kule mtaani na kule vijijini ambako tumetoka, watu wewe wanaona kwa vitendo. Iwapo kama una cheti umepata hapa lakini ufundishi, cheti chako ni bure. Kwa hiyo tunaomba Baraza la Michezo, tunaomba sana ili muda tuliotumia hapo uwe na manufaa kwa siku zijazo. Nendeni mkafanye nini? Kafanyeni kazi. Utakapomfundisha mtoto mdogo wa Mtanzania huyu ambaye amekabidhiwa na serikali, ninaamini mavuno yako Mwenyezi Mungu atajua namna ya kukulipa siku za usoni.
Takriban siku 5 tumeacha kila kitu nyuma, tumekuja kuhudhuria mafunzo. Hebu tukitoka hapa tubadilike, tukafanye kile tulichotoka nacho hapa. Hilo ndio kubwa zaidi.
I hope everyone enjoy the training. You know that this training is also for you guys to continue delivering, conduct those training to the different students that you are teaching to. And then we hope to have way more students participating at the UMISETA, UMITASHUMTA event, annual events in different sports such as basketball, of course, and netball, football, and athletics. So it was a wonderful time to meet you all. I will be coming back to Liwale maybe next year.
Wanawake ni 9 na wanaume 31, na hii leo mafunzo haya yanafikia tamati. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha walimu wa michezo kupata taaluma na ujuzi wa kufundisha michezo katika shule za msingi na sekondari ili kuweza kupata wanafunzi ambao ni wachezaji wazuri watakaowezesha kushiriki vyema katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, lakini pia kuwawezesha walimu wa michezo kuibua vipaji na kuviendeleza. Uwezo na kutuhamasisha kuendelea na shughuli za michezo. Kwa kupitia mafunzo haya tumejifunza jinsi ya kuandaa viwanja, kuandaa mazoezi mbalimbali kwa michezo husika, jinsi ya kuwalinda wachezaji kutokana na ajali za michezoni, tabia za wachezaji, saikolojia ya michezo na vifaa vya michezo. Ndugu mgeni rasmi, tunakiri kupata mafunzo mazuri, ila pamoja na mafunzo hayo tuna changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa viwanja vya michezo wa basketi katika shule zetu za msingi na sekondari, mipira na vifaa vya riadha, ukosefu wa kozi mbalimbali. Hivyo tunaomba ofisi ya mkurugenzi na vyama vya michezo kuendelea kutuletea kozi mbalimbali, kozi nyingine za juu ili kuweza kuongeza elimu yetu ya ukocha ngazi ya juu. Kama hatutaishukuru serikali ya Ufaransa kwa kupitia ubalozi wake wa Ufaransa nchini Tanzania ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT Wakiwa waratibu na wasimamizi wa mafunzo kupitia programu ya Community for Sports. Kiukweli tunawashukuru sana. Moja, tunaahidi kuwa maarifa na ujuzi tuliopata tutatendea haki kama mafunzo tuliyoyapata na maelekezo yaliyotolewa na yatakayotolewa. Lakini pia tunaomba Baraza la Michezo wasisite kutuandalia mafunzo mengine kwa wilaya yetu. Tunaahidi kutoa ushirikiano.
Tusisubiri. Michezo ni afya, michezo ni tunu. Niwaombe sana sana mwende mkazalishie ajira. Itakuwa ni fahari ukimwona mtoto uliyemfundisha mwenyewe anakuwa mtu fulani, na sisi tutakwenda kusifiwa na kushukuriwa huko baadaye. Lakini zaidi na zaidi tusiache, narudia tena, tusiache kusahau kwamba tuna deni. Tuna nini? Tuna deni. Hii heshima tuliopewa Liwale, hili ni deni, huu ni mzigo. Sitarajii kama twende tukasifike kwa tuone kwanza chachu inaanza kutokea ndani ya wilaya, ndani ya mkoa. Tunaenda kushindana ile michezo ya mikoa tu, tunabutua, tunabutua. Watu wanasema yes, kumbe ilikuwa ina maana kupeleka pale, na tutapewa na vingine na vingine na vingine na vingine. Hebu wewe tuone. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwamba kweli walimaanisha kuja nini Liwale. Na wote mliofikiria wazo la kuja Liwale, Mungu awabariki sana. Msijutie kuja Liwale.